Hazrat Mirza Ghulam Ahmad radhiallahu anhu alifariki lini?
Alifariki tarehe 29 Aprili 2007.
Kuanzia 15 Aprili 2008 hadi 22 Aprili 2008, Hazrat Khalifatul Masih wa tano Ayadahu Taala bin Nasr Aziz alizuru nchi gani?
Ghana.
Mnamo 22 Aprili 2008, Hazrat Khalifatul Masih wa tano Ayadahu Taala bin Nasr Aziz alisafiri kutoka Ghana kwenda nchi gani?
Nigeria.
Aprili 23, 2008, Hazrat Khalifatul Masih wa Khamisi aliwasili wapi?
Nchi ya Benin.
Je, Hazrat Khalifatul Masih wa Khamisi Ayadahu Taala bin Nasr Aziz alizuru nchi ya Ujerumani katika Agosti 2008?
Ndio.
Mnamo 20 Agosti 2008, Hazrat Khalifatul Masih wa tano Ayadahu Taala bin Nasr Aziz alifungua chuo kipi cha jamaati huko Ujerumani?
Jamia Ahmadiyya Ujerumani.
Mnamo Juni 2008, Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayadahu Taala bin Nasr Aziz alizuru Marekani.
Ndio.
24 Aprili 2008, wakati Khalifatul Masih wa tano aliposafiri kutoka Washington kwenda Toronto, alisafiri kwa ndege ya shirika gani?
Continental Airlines.
Mnamo 11 Oktoba 2008, Hazrat Khalifatul Masih wa tano Ayadahu Taala bin Nasr Aziz alienda Uholanzi kwa lengo lipi?
Alienda Uholanzi kwa ajili ya kushiriki mkutano wa mwaka.
Novemba Disemba 2008, Hazrat Khalifatul Masih wa tano Ayadahu Taala bin Nasr Aziz alizuru India. Kabla yake alitembelea India mwaka gani?
2005.
Novemba 2008, Hazrat Khalifatul Masih wa tano Ayadahu Taala bin Nasr Aziz alizuru wapi?
Alizuru nchini Uingereza.
Hazrat Muhammad Zafar Khan alifariki lini?
Alifariki tarehe 1 Septemba 1989.
Mubahala ni nini?
Mubahala ni kumwombea laana muongo.
Ni nani aliyetoa mwongozo kuhusu hulka tano njema za msingi?
Hazrat Khalifatul Masih wa nne radhiallahu anhu.
Taja hulka tano njema za kimsingi.
Moja, mazoea ya kusema ukweli. Mbili, kusema maneno mazuri. Tatu, uvumilivu mwingi. Nne, kusikia uchungu wa mtu mwingine na kuondolea mbali. Tano, azima madhubuti au thabiti.
Hazrat Khalifatul Masih wa nne radhiallahu anhu alipata ufunuo gani mwanzoni mwa karne ya pili ya Jumuiya ya Ahmadiyya?
Amani, rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu.
Mnamo 30 Julai 1993, kwenye mkutano wa mwaka wa London, sampuli ya gazeti gani ilitolewa?
Gazeti la Al Fazl International.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.